Katika sherehe hizi za kusherekea miaka 4 tangu meya wa mji Kiza Pasta Kiza Muhato kuweza kutangazwa rasmi kama meya wa mji na Kapenda Kifara Kiki akiwa makamu wake, leo kumefanyika sherehe ya kusherehekea miaka 4 na kuweza kutolewa vyeti vya heshima kwa baadhi ya vijana na watu ambao wanaleta fierte ya Uvira, ambao wanaleta thamani ya Uvira. Katika kipengele hiki nataka nigusie kitendo cha mzee Diallo. Alipewa pia cheti akiwa ni mzee, mtu ambaye anaonesha Uvira kuitoa chini kupeleka katika nyanja zingine, na alikuwa na mengi ya kuzungumza. Tumsikilize kidogo and then tukirudi tutakuwa na mengi ya kuzungumza. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.
Le maire de la ville d'Uvira et ambassadeur de la paix, Pasteur Kiza Muhato, désigne les nommés Diallo Lungwe en qualité de citoyen modèle d'engagement au développement de la ville d'Uvira.
Tupige mikono tu. Atapana pia ingine ya pili. Kwa wale vijana ambao watakuwa prime hapo.
Kila jambo, mimi nakuwa na moyo wa shukurani kwa kupewa hii nafasi kusema juu ya kuzungumuza juu ya vile yetu ya Uvira. Kitu ninapenda kusema kwanza, watu wanaosema tena itakuwa territoire Uvira iwe territoire, sijui ni watu gani aseme haiko vile tena nageuka territoire. Kweli wenyewe hawajui Uvira, tulikuwa Surejo, wenzetu walikuwa Surejo pamoja nasi, wanakuwa maprofesa. Kisha wewe kijana kama mzee uanze kusema irudie tena territoire, tutakuwa wageni wa nani? Mie napenda kuambia hivi, hii Uvira ni mgini mkubwa, wenyewe waifahamu, wanaizungumza vile wanavyoona. Mimi na mbele ya autorite wa Uvira wote napenda kusema maisha yangu, sababu kuko wetu wengi wanakuwa kuparamia Diallo, aseme ako na bunduki. Diallo wa wapi iko na bunduki? Mimi Diallo nimeanza kazi ya biashara na 64 nafanya biashara na mali zangu zote ziko hapa Uvira, haziko pembeni ya zoni ya Uvira. Lakini wewe unakuja sababu napata mkubwa, unaniparamia, utanifunga. Mimi sina lawama juu ya mtu fulani, iwe kwa wanamke, mimi hawezi kunikutana naenda nitongoza bibi ya mwenzetu wala mtoto wa ndugu fulani. Mimi ninaloogopa sababu ninamcha Mungu. Cha wivu aseme niwe na wivu juu ya maisha yako kenye ulipata, mimi siko pale. Lakini wewe nikikutaja kama unakuwa mubaya huko unakuwa mwizi, unaenda kupatana na watu wa serikali, mnaanza kufichana fichana, lakini FDF ile wizi itajulikana tu, sababu naishaona tunakuwa na woga wamoja. Najua ndugu Tommy Tambwe iko na nani ya kukamata wenyewe wanataka kutoka mpori waingie labda maisha ya rahia, lakini naona serikali anaanza kukamata wamoja na weka mjeshi, na wale ni wamwizi na wameisha huwa wandugu zetu, na tunawaona wanaanza kutembea nao. Hata sisi tunaanza kuwa na woga, sababu hautajua kama usiku mtakutana na ule mtu mwenye balisha tosha mpori kwenye aende kwenye wanaweka wenyewe, wanaanza kujisalimisha, banaanza kumweka kwake, anakuwa kama raia tu, na japo hiyo ana bunduki na ni mtu alishauana na tunajua anaua fulani na fulani, na temwanyaje yake iko. Ndio ile napenda kuambia ndugu zangu wa Uvira, sisi tujenge mwingine, na ile amani inapatikana ni kupitia serikali tusaidie, sababu kila mtu anakuwapo. Mtu iko mpori lakini iko na mkubwa yake, iko na mdogo yake, iko na bibi yake, na japo hiyo wanayumbisha usalama wa mwingine.
Na serikali anajua huyu ndio mkubwa wa fulani na huyu ndio mdogo wa fulani. Sasa na vyenyewe anapata huko kupori yote analetea ni wandugu zake ndio wanamchungia. Wandugu zangu, tunapenda Uvira yetu iendelee, tuache kwa tunakorobore na wakubwa wa nchi kuliko kuchunga watu. Naweza kusema oh, naye anakuwa bandi, mie Diallo niwe bandi, mie wa miaka 76 sasa nitaenda ubandi nifanye nini? Ndio ile tunaomba amani kwa watu wote.